Riggy G. Riggy G. Riggy G.
President William Ruto.
Yes.
Kuna hii alisema ya kwamba ilikuwa ni mambo hii, kumekuwa na historia hao makarao wanafaa kudeal na watu wanaandamana.
Yes.
Hata CS Murkomen aliweza kuchange tone yake kusema hapana, polisi should not use excessive force. You should not use your gun to an unarmed person, vitu tu za kawaida. Lakini President Ruto sasa amegeuza story, amesema the police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So if you surrender your children to the police, what do you expect?
We?
Every parent, including me, I take time to parent my children. So must everybody.
Kwa hivyo sana sana amesema kama hakuna, kaa na mama yako.
Kama una adabu, kaa
Kaa na mama yako. Mimi nimesema ya kwamba mimi si mzazi. We?
Noma sana.
And of course nimeona Kenyans wamekasirika.
Sana.
Because hata kuna mwingine anauza surely.
Yes.
So what about those police who are beating up people in a bar in Mwea? Really?
Aki, by the way, niliona hiyo video bana.
One can't enjoy drinking in peace. Yeah.
Bana, it was sad.
Alafu unajua ni kama walijiletea hiyo maneno kwa sababu unajua walikuwa na shoot pool.
Walikuwa wanacheza pool.
Sasa, Moja akaambia mwenzake nisaidie na cue stick, kumbe polisi na wamekuja na zile sticks. Ukitwanga mwenzako game unatwanga na polisi.
Kuna jamaa anasema the problem is that this is not about children. It's about poor governance, which affects us all. In any case, people who have cleared college and are no longer children, but adults who make decisions independent of their parents. This deliberate sidestepping of issues tells a lot about the leadership. Mtu ambaye ako na ID 18 years, that is a grown up. Hata sisi wenyewe kuna miaka inafikanga you become rebellious. Unaambia mzazi unashinda ukiniambia nini? Sasa mzazi atakuwaje responsible wewe kwenda kuandamana jamani?
Imagine. Yeah?
Eh?
Why?
Aya, akukataze, atakufunga.
Si unaruka.
Eh? Noma sana.
Utaenda ya kwanza, ya pili unajua sasa utakuwa Alafu kidogo Aya.
Ama utamwambia sitaenda. Lakini umake sure atakuona kwa TV.
Na si ndio ule nani?
Kai, Kemani.
Kemani. Nikiweka. We, aya,
Umesema nipatiwe 2 milioni ya
2 milioni ya bure. Oi, mtanimaliza, mtaniua.
Mtaniua na pesa.
Mtaniua. Fanya kama una shoot mguu, shoot ile ya left kwa sababu anakuwaga goalkeeper. Apate endorsement. Na kuna mwingine amesema it is okay.
Sawa.
It is okay, Kasongo.
Yes.
Yeah. You deal with your children, we are dealing with you one time.
It's okay.
Yeah. Kila mtu na hali yake.
Noma sana.
Yes.
Kuna mwingine anasema ati I even had children saying one time. Sasa watoto pia.
Ati unajua vile ati first word badala ya mama, baba ni
one time, W for one time.
Hey, all right.
Noma sana. So kuna mwingine hapa anasema, so Mr. President has shifted from church leaders, opposition leaders to parents. Sasa it's a question of who will be blamed next.
Yeah. True.
Juu sasa ushatoka church, usha blame opposition leaders. Sasa umekuja kwa wazazi.
Kwa wazazi.
Sasa next ni nani?
Yeah. Hata mwingine hapa amesema, yes, people are being burnt in churches.
Yes.
Yet the president nil by mouth. I think anamaanisha hakuongelea hiyo story and yet amejifungulia kanisa yake nao watoto wake kwa State House.
Na ile kanisa,
Yeah. Wow.
Kuna mwingine hapa anasema, anauliza a very genuine question.
Yes.
So police officers are not parents?
Eh? Oh yeah, true.
Yeah.
Yeah.
Police officers are not parents. Kwa hivyo basi inafaa kuwa ukiingia polisi, no family. Wewe na nchi.
Bas.
Ukishamaliza kazi ya nchi ndio uende ufanye ukuwe na familia.
Riggy G. Riggy G. Riggy G.